Time kidogo sana, muda kidogo sana, alafu tuwaache. Si hiyo ni sawa kabisa? Bwana Apostle Manyuru, this is the biggest church in Africa.
Amen. Hey.
Nataka nikushukuru sana kwa kuleta hawa watu wote pamoja, kwa kuwapatia hope, kwa kuwaponyesha na kwa kuwafanyia kazi. Hii kazi ya Mungu sio kazi rahisi, ni kazi ambayo inafanana na uongozi, political leadership, na mapastors na mabishops na maapostles. Hii ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kukupatia hiyo talanta. Na mama yetu, nashukuru sana kwa kutukaribisha nyumbani. Mwenyezi Mungu akubariki sana na uendelee kuwa na huo roho. Na kushukuru sana. Bwana Apostle, hii ndio kanisa ya wananchi ya Kenya.
Amen.
Hapa ndio wananchi wote wapo. Bwana Apostle, kuna kanisa nyingine ilikuwa inajengwa kule Statehouse at 1.2 billion. MaGenZ walijaribu kwenda kuona venye inakaa, wakapigwa risasi, wakauliwa. Ni kanisa sio kanisa. JTM, JTM,
More fire.
More fire.
Holy Ghost, violent.
Fire.
Hey.
Wacha nichukue nafasi kuintroduce viongozi. Tuko na Mheshimiwa MCA wa Utawala Ward, Mheshimiwa Karani, tafadhali simama uwevie watu. Asante sana. Tukaribishe wageni wetu wote. Tuko na Mheshimiwa Stephen Leto ambaye atakuwa mjumbe wa Kilgoris kule Narok. Simama uwevie watu. Asante sana. Tuko na Mheshimiwa Osoi ambaye anasema ni member wa FBI, Fighting Brutality and Impunity. Huyu alikuwa charged na terrorism. Kwa hivyo mnakubali mnakuwa na terrorist hapa? Ona Ruto anaita huyu terrorist jamani. Tuko hapa na Mheshimiwa Jonah Onkendi kutoka kule Bonchari. Tuko hapa pia na aspirants tofauti tofauti. Tafadhali simameni mwevie wananchi wa Kenya wote. Asanteni sana. Tuko hapa na Mheshimiwa Barongo Obadia, mjumbe wa Bomachoge Borabu kutoka kule Kisii County.